Na leo tunakuja kutoa taarifa ya mwisho ili kulimaliza kabisa jambo hili. Sisi Simba Sports Club, kuanzia kwenye bodi ya wakurugenzi, management pamoja na wachezaji, tunayo masikitiko makubwa mno kwenda kucheza mchezo wetu huu muhimu bila ya kuwa na mashabiki. Na sisi tunaumia kwa sababu tunafahamu thamani, tunafahamu nguvu na tunafahamu mchango wa mashabiki wetu wa Simba kwenye Simba kupata mafanikio. Kwa hiyo kuwakosa ama kukosa moja kati ya silaha yako muhimu ni jambo linaloumiza kweli kweli, lakini hatuna budi, imeshatokea, ni lazima tusonge mbele. Imekuwa kuna mkanganyiko, wapo wanaoripoti mechi mbili ama mechi moja, lakini taarifa sahihi ni kwamba tumefungiwa mechi moja, na mechi hiyo ni mechi ya tarehe 19, mechi ya robo fainali. Tutacheza na mashabiki pasina mashaka ya aina yeyote ile, lakini tupo chini ya uangalizi kwenye kipindi cha miezi 12, yani kuanzia sasa mpaka Disemba. Hatutakiwi kufanya kosa kama lile tena. Ikitokea tumefanya hivyo, tutafungiwa tena mechi moja. Kwa hiyo unapata mechi mbili, lakini kiuhalisia wake ni mechi moja pekee ndiyo ambayo tutatumikia adhabu hiyo, na mechi hiyo ni dhidi ya Constantine siku ya Jumapili, na robo fainali mashabiki kama kawaida Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tunaofahamu ya kwamba tuna masikitiko makubwa kukosa mchezo huu, lakini tuvumilie hili la Jumapili lipite, adhabu imalizike na tuanze kujiandaa sasa na mechi ya robo finali. Na tunapozungumzia robo finali, tunazungumza kitu ambacho tayari kipo mkononi mwetu, kwa maana tayari tumeshafuzu. Wala sisi hatupigi anado kwamba sasa tukimfunga au akipata sare alafu sisi robo finali uhakika. Kwa hiyo yeyote ambaye ana dhamira na nia ya kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 19, nia yake na dhamira yake aihamishie katika mchezo wa robo finali. Baada ya hukumu ile kutoka, yameibuka mawazo na maoni mengi ya mashabiki, kila mmoja akitaka kuona namna gani kunakuwa na ushirikishwaji katika adhabu hii. Na huu ushirikishwaji ni kutokana na essence kwamba kosa hili ambalo limetokea ni kosa la wanasimba wote. Asitokee mtu mmoja akamnyooshea kidole mwenzie kwamba nyinyi ndio mmefanya hivyo, nyinyi ndio mmetuponza. Hili ni kosa letu wote, tumekosea wote kama wanasimba, na kwa mantiki hiyo hatuna budi kuwajibika wote. Hivyo basi, maoni yamekuwa ni mengi. Wapo wanaosema ya kwamba kwa kuwa hili limetokea na tumetozwa faini ya dola 40,000, sawa kama na kamilioni 100 fulani hivi, basi sisi mashabiki wa Simba ambao ndio tumefanya hilo kosa tunaomba kuwajibika. Hivyo viongozi wetu mtutengenezee mfumo ili tuwajibike. Hilo ni oni la kwanza. Lakini wapo ambao wanasema tuendelee kununua tiketi, fedha zitakazopatikana klabu mtaitumia kwa ajili ya kwenda kulipa hiyo fidia, hiyo faini, kwa sababu sisi ndiyo ambao tumefanya hayo makosa. Lakini wapo ambao wanasema kwa kuwa limetokea hili, basi klabu mtuandalie sehemu maalum ya wanasimba wote tukutane, twende tukaangalie mechi kwa pamoja, kwa sababu hatuna access ya kwenda uwanjani. Tuseme tu kwamba haya yote ni mawazo mazuri sana, na sisi kama viongozi tumefarijika pakubwa kuona ni kwa namna gani mashabiki wanataka kuwajibika kwa niaba ya klabu yao. Tunao furaha kubwa kuona kwamba mashabiki wanataka kuubeba mzigo ambao wameusababisha wao wenyewe. Imeonyesha dhahiri shahiri ya kwamba tuko pamoja kwenye shida na raha. Na kwa kuwa jambo hili ni letu sote, yaani kosa tumefanya wote, basi na kuwajibika kwenye kuishi hiyo hukumu yake, tunawajibika kuishi kwa pamoja. Na kwa mantiki hiyo basi, Mchakato wa kuuza tiketi na kununua tiketi tumeusitisha tangu jana na tunaendelea kusitisha mpaka hii leo, mpaka mwisho wa mchezo huu. Lakini tumekuja na kampeni maalum ambayo hii imeombwa na mashabiki wenyewe wakitaka kuwajibika baada ya kufanya makosa yale. Tumewaletea mfumo wa kuchangia ili kitakachopatikana twende tukalipe faini na Simba Sports Club abaki salama wa salmin, tuendelee na maisha yetu. Na kwenye kampeni hiyo basi tunaiita Tunawajibika Pamoja. Kwenye kampeni ya Tunawajibika Pamoja tunazo namba za simu ama lipa namba za mitandao mitatu tofauti ambazo wanasimba wataweza kulipa na idadi itakayotimia tutakwenda kulipa faini. Na mchango huu ama michango hii tunaanza rasmi kuikusanya sasa mpaka siku ya Jumapili, ambapo tunafanya kama ni zoezi la kununua tiketi tu, lakini unachanga humu chochote ulichokuwa nacho. Tiketi ilikuwa ni shilingi 5,000. Kwa wewe mwenyewe unaweza kusema mimi ninatoa nalipia tiketi yangu ya 5,000 ili ikasaidie kwenda kumaliza changamoto ya faini ambayo imetozwa klabu yangu. Kwa hiyo tunayo namba ya Vodacom 53 06 27 2. Namba zote hizo na maelekezo ya kulipa tutaweka kwenye mitandao yetu ya kijamii, na tunaomba wanasimba tuweze kuzisambaza kwa nguvu kubwa tuliyokuwa nayo ili tuweze kufanikisha malengo yetu. Lakini tunao vile vile mtandao wa Mixx by Yas ambao hapa namba yake ni 61 79 54 0. Lakini tunayo Airtel Money vile vile ambao ni 95 45 45. Ukilipa jina linakuja Simba Sports Club. Nitumie nafasi hii vile vile kutoa wito na kutoa rai kwa wanasimba. Asije akatokea mwanasimba yoyote akajipa kazi na jukumu la kuchangisha kwa niaba ya klabu kwamba ikifika kiasi kadhaa tutakwenda kupeleka klabuni. Kila mwanasimba alipe mwenyewe moja kwa moja kutoka kwenye simu yake kuja kwenye namba tajwa hapa, awe ameichangia klabu yake. Narudia tena, michango kwenye magrupu isifanyike, michango kwenye matawi yasifanyike, michango ije moja kwa moja kwenye namba. Tunafanya hivi ili kuepusha migogoro ya kifedha ambayo inaweza ikaibuka. Bwana, tumechanga 30,000 imepelekwa 20,000. Sasa ili kuepuka kwenye hiyo changamoto, na mnajua Januari hii mambo ni mengi, mtu anaweza akapita nayo. Kwa hiyo ili kuepusha hilo, basi ni vema ukatuma fedha yako moja kwa moja kupitia kampeni yetu ya Tunawajibika kwa Pamoja. Lakini nirudie na kusisitiza tena, hii ni klabu ya watu, ni klabu ya wanachama, ni klabu ya mashabiki, na mashabiki wamepiga kelele kubwa wakitaka wachangie hii faini, na sisi washika dhamana wa hii klabu hatuna budi kuwakatalia watu wakihitaji jambo lao, na kwa mantiki hiyo tumeamua kuja na hii Tunawajibika kwa Pamoja. Tumefanya makosa pamoja, na hukumu iliyotoka tunahukumiwa pamoja, na kuitumikia hiyo hukumu tunawajibika pamoja. Kwa zoezi hili ni kuanzia sasa mpaka siku ya Jumapili, mechi ikianza tunafunga zoezi, mnyama anakwenda kucheza na Constantine. Na kila siku ama kila baada muda tutakuwa tunatoa updates kama ambavyo tunafanya wakati wa tiketi. Tunatoa asilimia kwamba mzunguko wa asilimia 50, VIPB ya asilimia ngapi, na hivi hivyo hivyo tutakuwa tunatoa mrejesho imekusanywa kiasi gani. Kila baada ya muda tunaonesha wanasimba kiwango kilichokusanywa kutokana na kampeni hii ya Tunawajibika Pamoja.
Lakini kumekuwa kuna swala la kutengeneza sehemu moja ya kuangalia TV na wengi wamesisitiza sana uwanja wa Uhuru ama shamba la bibi. Niseme tu uwanja wa Uhuru haiwezekani kwa sababu kwanza upo kwenye matengenezo, la kwanza. Lakini la pili, kwa mujibu wa kanuni za CAF, mita 1000 kutoka uwanja wa mechi hakutakiwi kuwe na mkusanyiko mwingine. Kwa hiyo uwanja wa Uhuru automatic haiwezekani, lakini sisi club kwa maana ya viongozi tunaendelea na mchakato wa kutafuta maeneo mengine ambayo tutaweza kutengeneza na kuwa eneo la pamoja la wanasimba kwenda kuangalia mpira. Kwa hiyo kabla ya kufika siku ya Jumapili tutawajulisha wanasimba mechi yetu tunakwenda kuangalizia wapi, lakini hakuna sababu ya kusubiri tangazo hilo. Nyie wenyewe kwenye tawi lenu, nyie wenyewe kwenye mtaa wenu, badala ya kuangalia TV nyumbani, toa TV yako, angalieni wanasimba wote barabarani. Yani kama vile mwezi wa Ramadhani watu wanatoaga iftari wanafuturu nje zamani, lakini siku hizi kila mtu anafuturu ndani kwake, wanafuturu nje. Na mechi hii toa TV yako, weka hapo nje, angalieni kwa pamoja kama wanasimba. Kila mmoja anakuwa ana assume kama yuko Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tufanye hivyo kwenye maeneo yetu, usikae mwenyewe peke yako. Kama we ni mzee wa baa, nenda zako baa, nenda kaangalie na wanao. Kama ni wapi tafuta, kama kibanda umiza, nenda kaangalie na wanao. Furahia kwa pamoja tukiwa tunaitumikia adhabu yetu. Baada ya kusema hayo, jambo moja la msingi tungependa kusisitiza kama klabu ni kwamba ni vema sisi mashabiki tukaendelea kuishi kwenye misingi na utamaduni wa klabu yetu na utamaduni wa nchi yetu ya umoja, upendo na mshikamano. Kila mmoja ameona kile ambacho kimetokea, kimetuadhibu, kimetudhuru moja kwa moja. Sisi kama Simba Sports Club ni kwa mara ya kwanza tunapata adhabu hii na inaumiza kweli kweli. Kwa hiyo rai yangu ama rai ya klabu ni kwamba tunapaswa kuongeza umakini, tunapaswa kuongeza ustaarabu katika mechi zetu ili kuepukana na adhabu kama hizi. Imani yangu ni kwamba tukiendelea kuishi kwenye misingi yetu ya kistaarabu hatutapata kadhia kama hii tena kwa miaka ijayo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kama kuna maswali, kama mmeridhika basi tumalize siku. Naam, Bwana Dick Dauda.